Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo, lakini pia shukrani za dhati zimwendee Chief Goodlove. Mimi leo hii nimekuja kumwakilisha mkuu wa mkoa ambaye ndiye ambaye amealikwa kwenye shughuli hii, lakini kutokana na majukumu mbalimbali akanituma nimwakilishe. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa anakushukuru sana kwa kufanya hichi kitu ambacho unafanya hapa katika wilaya ya Kyela, lakini kwa ujumla anakushukuru sana kwa kazi zako ambazo unaendelea kufanya za kuonyesha Tanzania nzima nini ambacho watu wa Mbeya sasa hizi tunafanya. Lakini kwa ujumla tunakushukuru kwa kazi kubwa ambayo unafanya kuwaonyesha Watanzania kile ambacho Mheshimiwa Rais amekifanya hapa Kyela ambapo ndio ulikozaliwa wewe, lakini pia kazi nzuri ambazo zimefanywa hapa katika wilaya ya Kyela kwenye maendeleo mbalimbali. Lakini kwa ujumla tunakushukuru kwa hichi ambacho umefanya, ambacho kila mara umekuwa ukikifanya pindi unapokuja hapa nyumbani kwenu, na umekuwa mara nyingi ukiwagusa kina mama. Nikiwa kama mwanamama, nikiona mtu anawagusa kina mama, ninajua na kutambua wazi kwamba amemuelewa Mheshimiwa Rais kazi kubwa anayoifanya, ndio maana na yeye ameendelea kuwasapoti kina mama, kuwagusa kina mama kwenye matatizo mbalimbali, lakini kwenye nyanja mbalimbali. Inawezekana hichi unachokifanya kinaonekana ni kidogo, lakini kwa kina mama hawa unawagusa katika mioyo yao na wanaendelea kushushia baraka nyingi sana. Unapoambia watu kwamba naenda nyumbani kufanya kafara, kafara yenyewe ndio hii, baraka zinazotoka kwa kina mama. Ndio kitu ambacho watu wengi hawakielewi. Unapomlisha yule ambaye hana au unapomjengea mazingira mazuri mtu ambaye hana, unapata baraka. Na hasa hasa sisi akina mama, kuna namna pekee Mwenyezi Mungu ametupa baraka ambayo sisi tukimlilia na tusikia, lakini pia tukishusha baraka, tukikubariki katika midomo yetu tunabarikiwa.
Nipende kumshukuru mkuu wa wilaya ya Kyela kwa sababu amefanya kazi kubwa sana kwa miaka hii ambayo yupo Kyela. Yeye ni mkuu wa ulinzi na usalama wa wilaya nzima ya Kyela. Kyela kumekuwa hakuna matukio ya ajabu ajabu kama zamani ilivyokuwa. Tumestaarabika, tumekuwa wastaarabu, na hata sasa hivi tumekutana hapa, hakuna mtu anafanya vurugu wala tatizo lolote. Lakini pia mambo mengi yamefanyika na ni nadhani mengi nimeyazungumza. Kyela nilisema kwamba rais wangu mamangu Samia Hassan Suluhu hana haja ya kuja kuomba kura, kwa sababu sisi wana Kyela tayari tushamchagua kwa mambo aliyoyafanya. Kwa maana hiyo nisingependa kuongea mambo mengi, ningependa kumuomba mkuu wa wilaya kwa heshima yake, naomba anisaidie au tusaidiane naye kugawa hiki chakula kidogo ambacho Mwenyezi Mungu kanibariki tunagawana na nyinyi. Asante.